Na mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko Dodoma na kikubwa zaidi ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao unaendelea hapa, na hapa ninaye David Silinde, alikuwa Chadema lakini sasa hivi yuko CCM na leo ameweza kuhudhuria huu mkutano muhimu sana wa Chama cha Mapinduzi. Silinde, heshima yako.
Heshima yako pia kaka.
Hongera, huku kupya kabisa, maisha hayo hujazoea ama?
Asante sana. Ni kupya kwa maana ya taasisi, lakini sio kupya kwa maana ya utekelezaji, kwa sababu tumekuwa tukishirikiana na Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu kuhakikisha miradi ya wananchi wangu wa Momba imekuwa ikitekelezwa. Kwa hiyo uhusiano wetu wa mimi binafsi Silinde na Chama cha Mapinduzi ulikuwa mzuri katika kipindi chote cha ambacho nimekuwa mbunge katika jimbo langu.
Ila mwaka huu ndio ikawa rasmi kutoka.
Mwaka huu sasa nimeingia rasmi kwenye Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kabisa kwamba tunaendelea kukifanya Chama cha Mapinduzi kuwa bora, lakini vile vile kuja kumsaidia Mheshimiwa Rais Magufuli kuhakikisha kwamba hii Tanzania inaendelea kufika mbali zaidi. Yaani kwa mfano kama sasa hivi Rais Magufuli ameweza kutusaidia kwenda katika uchumi wa kipato cha kati, inatakiwa tuendelee kumsaidia zaidi kuhakikisha anailinda hiyo hadhi ya uchumi wa kikati ili baadaye miaka michache mbele tuweze kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa daraja la kwanza.
Okay. Ni kipi zaidi ambacho uliona kule akitekelezeki ndani ya Chadema ukaona kwamba CCM ni njia sahihi?
Cha kwanza ni unapokuwa upinzani huna ilani unayotekeleza zaidi ya kufanya tu siasa ambazo tumekuwa tukizifanya kila siku. Hakuna ilani. Kwa hiyo hata sisi watu wa upinzani, pamoja na kwamba tulikuwa wabunge wa upinzani, lakini moja ya jukumu letu lilikuwa ni kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha inafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sasa na mimi sasa hivi nataka kufanya siasa za kuleta maendeleo kwa wananchi. Yaani nitumie uwezo wangu, kipawa changu ambacho Mwenyezi Mungu amenipatia kuhakikisha kwamba lazima ufanye zaidi. Yaani kuna wakati unaona kabisa hapa nilipo sifanyi, yani unaweza kusema situmiki vile ninavyostahili. Kwa hiyo natakiwa kwamba uende katika mahali ambapo unaweza kuhakikisha kwamba hii nchi inakwenda, kwa sababu haya maisha ni mapito na sisi wote tunapita hapa duniani. Kwa hiyo lazima tuache alama kwenye hili taifa. Kwa hiyo mimi niseme kabisa kwamba moja ni nimeridhishwa sana na mambo mengi. Nimeridhishwa na namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi yake, lakini nimeridhishwa na utendaji wa Rais Magufuli kwa sababu yote ambayo sisi tulikuwa tunayasema miaka 5 ama 10 iliyopita kuhusu serikali ya Chama cha Mapinduzi kuto kuyatekeleza, Rais Magufuli amekuwa akiyatekeleza. Kwa hiyo nimeona kabisa kwa kweli nitakuwa ninainyima nafsi yangu haki yake ya kwamba jamani, nimeridhishwa na hiki kitu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hilo. Asante.
Una lipi la mwisho kwa wanamomba?
Wanamomba tu mimi niwaambie kabisa kwamba moja, leo Chama cha Mapinduzi kinampitisha mgombea wake Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe tu mara baada ya uchaguzi utakapoanza waje wapige kura na wamchague kwa 100%. Ninaamini hilo linawezekana, Rais Magufuli atashinda. Asante.
Asante sana Silinde. Asante sana mheshimiwa. Samehe.